Hauyaiweza kuyaacha. Njo vya wapi vingine vyenye vitakufuata sasa? Paske kibazu ya kibazuki kenye kinasababisha matatizo c'est le péché. Zambi kwanza. Mais Yesu alishamaliza zambi ya 2000. Alipanda ku Goligota akasema, "He, he, njoni nyote mnaosumbuka na kulemewa na nini? Na mizigo." Ile mizigo yenye iko ndani ya furushi ya zambi. Maproblemi zingine ziko liées na péché. Mais mtu akishafunguliwa kutoka zambi, umetua mzigo wa zambi. Jamani, unabeba mzigo ulio laini ni wokovu. Mzigo wa wokovu yuko laini, hausumbuke tena, haulemewe tena, hausumukwe sukumwe tena.
Haleluya. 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 Haleluya.
Hawaambia enda mkanisa, hakwambia pia toa, hawakwambia enda kuomba, hawakwambia tuko na retraite leo.
Haleluya.
Wewe mwenyewe mzigo laini, mzigo mwepesi iko na kusukuma kwenda kumtumikia Bwana.
Amen.
Kwenda.
Amen.
Basi
Amen.
Amen.
hatuokoke juu tukie tunaikala muviti mushake culte ya dimanche et puis tunasema tumeokoka. Hapana. Kama mtu aliokoka, kuokolewa ni kuja kukaa kwa Yesu na kumtumikia Yesu na kuishi kwa Yesu na kutembea kwa Yesu na
Amen.
Amen.
kumwinua Yesu na kuishi Yesu katika maisha yako kila leo.
Amen.
Amen. Amen.
Hicho kuokoka.
Amen.
Tous les croyants de dimanche ne sont pas des véritables croyants.
Ce sont des Freddy, les frères de dimanche.
Ce sont des frères de dimanche, des sœurs de dimanche.
La Freddy.
Ni bakuchamusha viti ya Mungu, viti ya mkanisa ya Mungu mkanisa. Ni bakuchamusha viti. Na hii ndiyo dini na maisha ya kidini, kukuya kuchamusha kiti ya mkanisa siku ya dimanche. Semaine yote haukufanya ni kufagia, ni ya kuomba, ni kufundishwa, ni kutumikia Mungu, ni kwa chochote kile. Mais dimanche leo ni siku ya Mungu, unakuya kuchamusha kiti,
Sape.
unaonesha sapologie.
Mulato.
Jo dimanche watu yote wanakuwaka basape. Neno mtu anaweza pia musemene hivi muibada ya spéciale hivi unakuwa na mapapa. Mais dimanche unafanya sapologie, makiologie, arphilogie. Haleluya. Vestologie, baselogie, jipologie, robologie. Ni kuonesha kama na mie na kwaka na kango kangu kalishonewa, kaveste kangu kabie. Maisha ya wokovu ndio yenye inaacha Mungu anatenda katikati ya walioamini.
Amena. Amen.
Haleluya.
Amen.
Maisha ya wokovu ndio inaacha Mungu anatenda katikati ya walioamini. Marc 14 verset 36. Inasema nini? 14 verset 36.
Inasema, il disait, Abba Père,
Il disait, Abba Père,
toutes choses te sont possibles.
toutes choses te sont possibles. Donc, toutes choses sont possibles à Dieu, possibles à Jésus.
Éloigne de moi cette coupe.
Vraiment, Jésus disait, Père, oh Dieu, toi qui es capable. Ça veut dire, Abba Père, oh Père Dieu, toi qui es capable, toi qui as la possibilité de toutes choses. Éloigne-moi cette coupe.
Cette coupe. Toutefois, non pas ce que je veux, mais ce que tu veux.
Toutefois, non ce que je veux, mais ce que tu...
Tu veux.
Ukitaka Mungu aoneshe uwezo wake, uache Mungu atende vyenye yeye anataka kwa ajili ya maisha yako. Usitafute Mungu Umwambie fanya hivi, mais umwambie tenda yenyewe unafanya nini unayotaka.